Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuweza kunipatia fursa nami niweze kuchangia kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kweli naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa maeneo mawili. Kwanza ni kwa kudumisha demokrasia na kuimarisha demokrasia nchini. Sasa hivi tunaona hata sisi wapinzani tunafanya mikutano ya ndani, tunafanya mikutano ya hadhara, tunafanya maandamano kwa amani. Ukilinganisha na miaka iliyopita tulikuwa hatuwezi kufanya mikutano ya ndani, tuwezi kuandamana, sasa tunaishia gerezani, na mimi mwenyewe nishakuwa muhanga kwa hili. Lakini pia kuna uhuru wa Mtanzania kutoa maoni yake na kuweza hata ku criticize the government, lakini pia na uhuru wa vyombo vya habari. Kingine, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha diplomasia ya uchumi na mahusiano baina ya mataifa mbalimbali duniani, na hii imeongeza idadi ya wawekezaji nchini, lakini pia hata mahusiano haya chanya yameweza kudhihiri. Kwa mfano tulivyokuwa tunafanya uchaguzi na tulikuwa spika wetu alikuwa anagombea urais wa Umoja wa Mabunge ya Dunia, kwa kweli tulikuwa tunapata ushirikiano mzuri sana kwa mataifa mbalimbali, na ndio maana tukaweza kuibuka, na hii yote imechagiza na jinsi mama anavyojiposition na mataifa haya ukilinganisha pia na huko nyuma. Mheshimiwa Spika, pamoja na mazuri haya yote na dhamira ya dhati ya mama kwa kweli ambayo tunaiona katika kuhakikisha anakuwa na utawala bora, lakini kuna changamoto nyingi ambazo zinafanyika ambazo zinatokana na watendaji ambao wapo katika serikali na wasaidizi wa mama, na naenda kuainisha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza namshukuru na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na ziara mkoa wa Mara kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29, alishuhudia kero mbalimbali, lakini kwa masikitiko baadhi ya hizo kero zimeendelea hata baada ya ziara yake. Nitaenda kuzungumzia madhira ambayo tunayapata wananchi ambao tunazunguka mbuga ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaozunguka, Naibu Spika, wananchi wanaozunguka mbuga ya Serengeti na wanapatwa na madhira mbalimbali ikiwemo ya mauaji, kulemazwa, kutaifishiwa mifugo yao, mifugo yao kupigwa risasi na vitu vingine vingi. Wanawake wanabakwa wakienda kukusanya kuni kwenye hifadhi na mambo mengine mengi mengi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeandaa na nakala za evidence ambayo naenda kuyaongelea hapa na nitaweka hapo mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na matukio mbalimbali. Tukio la kwanza ambayo naenda kurejea kwa machache yake tu, ambayo limetokea recent baada ya Waziri Mkuu kuondoka Machi 11 kule Serengeti, kitongoji cha Jerumani, kijiji cha Machochwe. Askari wa Senapa wakiwa watano wakaenda nyumbani kwa ndugu yetu Julius Nyaisuka Muhono mwenye miaka 21 tu, saa 3:30 asubuhi wakafika pale kwa kumtuhumu kwamba alikuwa ameenda kuchunga hifadhini, wakataka kuswaga ng'ombe, na hili limekuwa likiendelea miaka yote wanazungumzia hapa. Wanaenda wanaswaga ng'ombe kutoka maeneo fulani wanapeleka hifadhini. Yule kijana alivyo resist wakampiga risasi na kumpakia na kuondoka naye. Inasemekana wananchi wakariot, na alifika pale afisa tarafa na akapigia simu DC na wengine wakafika eneo la tukio, wakakiri kuona damu, maganda ya risasi, matairi ya gari, miwani ya wale askari, na wananchi watambua wa askari. Huyu kijana mpaka tunavyoongea hajapatikana, aidha akiwa hai au amekufa, ili wamrudishe tuweze kumhifadhi kwa mila na desturi za Wakurya. Hilo limetukia Machi 21 mwaka huu. Lakini kuna tukio lingine lilitokea Agasti mwaka jana 2023, kijana Julius Mwita Mali wa kijiji cha Kenyamsabo kule Goronga Tarime vijijini akiwa anachunga, kijana alikamatwa na nchi wakashuhudia amekamatwa na gari la wahifadhi, wakaondoka naye. Mama yake Maseke akafuatilia kwenye kambi hii ya Kenyanganga, akaambiwa kama unamtaka kijana wako toa fedha, akasema na shilingi 400,000. Wakamwambia ondoka, tuko na kijana wako. Walipofuatilia mara ya pili, documentary ipo, unaweza mkafuatilia katika kufanya uchunguzi. Walifuatilia mara ya pili wakasema hawana huyo kijana, hawajamuona. Mpaka tunavyoongea leo hatujui huyu Julius yuko wapi. Kaacha mke, wameoana tu na mwaka. Huyu ndio kijana pekee kwenye familia, ndio alikuwa kijana tegemezi. Haya yanaondoa na kutanish the government. Tunataka uhai wa watu wanaoishi kwenye hizi mbuga.
Taarifa. Taarifa.
Hauwezi ukathamini mbuga vis-a-vis binadamu ambao wanazunguka hizi
Taarifa.
Taarifa.
mbuga.
Matiko, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji.
kwamba jambo hili analolizungumza la mwananchi kuelezwa kwamba alipigwa risasi na kwamba inasadikika ni askari wetu wa wanyamapori ndio walifanya tukio hilo. Wizara imefanya kazi kubwa kufuatilia jambo hili. Timu imekwenda uwandani kwenda kufuatilia jambo hili, na timu hii ilikuwa ni timu huru inayohusisha vyombo mbalimbali. Independent institutions zilihusika kwenye kufanya uchunguzi wa jambo hili. Nini kilichobainika, Mheshimiwa Naibu Spika? Kilichobainika ni kwamba hakuna ushahidi wa wazi kwamba jambo hili lilihusisha askari wetu. Damu zilizoonekana kwenye eneo la tukio zilipelekwa maabara. Mkemia mkuu wa serikali matokeo yake yanasema hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba damu hizi ni za binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, linapokuja suala la maisha ya Watanzania, serikali hii iko makini kweli kweli kwenye kushughulikia jambo hili. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu, linapokuja jambo la uhai wa Watanzania tuwe makini kwenye kutoa taarifa zake. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bunge, nimeipa muda serikali kutoa maelezo vizuri ili wananchi waelewe taarifa ambazo zinaletwa bungeni zisiharibu jina ya serikali bila sababu yoyote. Na Mheshimiwa Matiko, unapokuwa unatoa taarifa kama hizi, wewe ni mzoefu, uwe na uthibitisho, uwe na vigezo ambavyo kauli zako zisije zikaleta sintofahamu, hasa wewe mwenyewe vile ukaingia kwenye matatizo na wananchi wako katika maeneo yako. Na kurudishia dakika moja yako. Unabishana na kiti sasa.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongea kwa nia njema kabisa kuhakikisha serikali inasimamia uhai wa Watanzania. Ninachokiongea, kuna series ya event za mauaji kwenye hifadhi na hili lilikuwepo na evidence zipo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tukio lingine pia lilitokea. Nimeelezea la huyu Muhono, nimeelezea la Juliasi, naelezea na kijana mwingine, wawili walikamatwa tarehe 12, tarehe 20 mwezi wa 12 2023 na askari hao wa hifadhi, wakawatocha, wakawa wamepeleka kuna mahali kuna mto inasemekana ndio wanapoulia watu wetu, wakataka kuwapiga risasi. Na hili nimeshamweleza katibu mkuu wa wizara, nimeshamweleza waziri husika. Walitaka kuwapiga risasi hao maaskari game walikuwa na watoto, watoto malaika ndio wameokoa wale vijana. Kijana yuko tayari kuongea na serikali, wafanye parade, wawatambue askari, waite familia zao. Watoto walikaliliwa, watoto wetu. Na wanasema hiyo eneo wanawapiga risasi, wanaangua kuna mamba, mamba wanakula hao binadamu. Ukienda kwenye ile eneo kuna nguo nyingi. Waziri anajua, katibu mkuu wa wizara anajua, nimewapelekea. Sasa hivi ni miezi mitatu, no action, no nothing. Hatuwezi kukubali hii laana, mbunge kugeuka kuwa laana badala ya kuwa neema kwenye nchi yetu. Tukio lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nimetaja ni matukio matatu. Kule ninaorodha hapa watu waliouawa, mathalan sitawataja majina, lakini watu waliouawa katika kata Kihancha na Goronga kwa muda mfupi tu watu 11. Kata ya Nyanungu watu 6 wameuawa, majina yako hapa, mmeyafanyia kazi na hatujarudishiwa ndugu zetu. We need them, tunahitaji kuwazika. Hata kama wameingia hifadhini, mmeua kama jambazi, bring them tuwazike, ni ndugu zetu kwa mila za Wakurya. Waliopigwa risasi wakalemazwa, evidence zipo na hifadhi. Wengi tumesema ili mwaka 2013 ilikuwa mbunge hapa, ilitokea dhuluma hii hii, tukalalamika kwa kuna operation Tokomeza, ikaundwa tume teule ya kamati teule ya bunge Ikaenda ikagundua madudu zaidi ya mawaziri watano wawajibika. Tunaongea sio kisiasa, tunaongea bitterly, mama na dhamira dhati, our people wanauawa. Msiweke mtani kabisa kwa watu, kwa maisha ya watu. Ni Tanzania pekee mwanadamu anafariki, watu wanatake easy, wanafanya siasa. It's only in Tanzania. Mimi ni mwanamke, mniulie mwanangu nalia kila siku. Mama atafanya lotua, atafanya the Amazing Tanzania, nikilia laana inaenda. We never grow katika utalii. Tusolve haya mambo once and for all. Tutoe elimu, wananchi wasiingie kwenye hifadhi. Tufanye mpango wa ardhi, tutoe priority kwenye mbuga ili sasa muweze kutatua, wananchi wasivamie hifadhi. Pangeni Tanzania tuna eneo kubwa sana. Why are you not acting? Give it the priority. Pangeni ardhi, watu wasiuawe. Hii haikubaliki kabisa. Alafu mtu unaongea, mtu analeta mdhaa.
Asante. Kengele ya pili.
Mwongozo wa kiti.
Mheshimiwa Chief Whip, mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa leo bungeni natumia kanuni ya mwongozo. Wakati anachangia Mheshimiwa Esther Matiko ameeleza mambo mazito na masuala hayo aliyoeleza yanahusu uhai wa Watanzania. Na katika maelezo yake wakati akiendelea alisema pia kwamba ni kama Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anafanya mzaha katika jambo hilo, na kama serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita toka imeingia madarakani, swala la haki jinai ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amelipa kipaumbele kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tukiacha tu jambo hili likaisha hivi lilivyo, nadhani kwa kazi nzuri inayofanywa na serikali haitakuwa ni jambo jema. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali ikitoa maelezo kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri, imeeleza kwamba taarifa hizi serikalini zimefika na Mheshimiwa mbunge amesema, na tunachofahamu ndani ya serikali kwamba swala hili limeanza kufanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na kiasi cha kutosha ili kuhakikisha uhai wa Watanzania unalindwa kwa gharama yoyote na serikali ya awamu ya sita. Sasa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika, ili serikali isiunganishwe katika mtazamo wa kutokujali uhai wa Watanzania. Na kwa kuwa Mheshimiwa mbunge ameingia hapa akiwa na dokumenti ambazo anasema ni za ushahidi ambazo sisi ndani ya serikali hatuna, na sisi ndani ya serikali jambo hili tulishaanza kulichukulia kwa uzito kupitia wizara ya kisekta, na Mheshimiwa mbunge ametuambia kwamba alishaleta jambo hilo ndani ya serikali na serikali inaendelea nalo. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, kama kiti chako kitaridhia na kanuni zinaruhusu, basi kabla hatujaingizwa katika mtazamo huo wa kutokutenda haki na kujali uhai wa watu, tupatiwe hizo taarifa ziwe ni sehemu ya shughuli inayoendelea ndani ya serikali ya kulifanyia jambo hili utaratibu wa kiutafiti ili kuwa na mwisho mzuri utakaosaidia kukomesha jambo hilo kama lipo, kama itaonekana lipo. Na hivyo basi bunge hili liwe pia limemtendea haki mbunge, lakini limeitendea haki pia serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba mwongozo wako.
Asante Mheshimiwa Chief Whip. Ni kweli Mheshimiwa Rais aliunda Tume ya Haki Jinai na tume hii ilipewa muda, wakaomba ongezewe na Rais akakubali kutokana na uzito wa changamoto ambazo zipo, na tume hii imeshawasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais na changamoto hizi zinaanza kufanyiwa kazi. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Matiko amewasilisha mezani kwangu nyaraka za uthibitisho za ushahidi ambayo anao, na nyaraka hizi serikali mtakabidhiwa ili mzifanyie kazi, na mtapokuja kutoa maelezo yenu muwe na majibu ya mmefanya kazi vipi na kueleza umma ukweli ulivyo.
Na kama unavyofahamu kwa Mheshimiwa Rais yuko tayari kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika amekiuka taratibu za haki za watu kwenye taifa letu. Madhumuni ya kuweka tume hii ni kubainisha changamoto, lakini vile vile kuwachukulia hatua watu ambao wanaharibu jina la rais na jina la serikali kwa maslahi yao, kama hizo tuhuma zitakuwa za ukweli. Kwa nakala zilikuja mbili, moja itakabidhiwa serikali na moja itabaki ofisi ya spika wa kazi za kibunge.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.